Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna mdada mmoja ambaye anaitwa Lily. Ni mdada ambaye waga anazungumzia kuhusiana na issue za mapenzi, anaita ni sex education, au sio? Yaani mdada ambaye anazungumzia issue za mapenzi sana. Yaani anaelimisha watu huko namna gani ya kufanya mapenzi, mpenzi wako mfanyie nini na nini. Anaitwa Lily. Ni ameweza kutrend kweli kweli huyu mdada, na inadaiwa kwamba huyu mdada bwana ndo ambaye yupo na Aslay kwenye zile video chafu ambazo watu wanadai kwamba wako nazo, ambazo Mange Kimambi alisema yeye ataachia siku ya Idi, ambazo yuko nazo yeye special. Unaona bwana, lakini watu wanadai kwamba wameshazipata hizo video, na nimetoka kuletea pia story ya Juma Lokole, yeye pia anasema hizo video kazipata, amerushiwa na mtu. Sasa kuna mdada hapa ambaye ana trendi, watu wanasema kwa walioziangalia hizo video wanasema kuwa huyu mdada ndo yupo na Aslay kwenye hizo video ambazo Mange Kimambi anakuambia Aslay ni anamfanya mdada kinyume na maumbile. Sasa maana yake watu wanasema mdada mwenyewe ni huyu ambaye waga anazungumza kuhusiana na issue za mapenzi ambaye anaitwa Lily. Ameweza kutrend sana, kila mmoja amemzungumzia, kila mmoja anaona, watu wanasema vipi jamani imekuwaje, vipi jamani imekuwaje. Kama kuna huyu hapa ambaye amekuja na kuposti picha ya huyu mdada alafu akamweka na Aslay na kusema kwamba anajiamini nini huyo binti, na hata mishipa ya aibu hana kabisa, nyie dunia imeisha. Huyu akaja akasema watoto wa 2000 wameanza kuwa makungwi, wazee wenzangu tumeanza kufundishwa na watoto wetu. Akaja akasema sio wa 2000 huyu, huyu ni 1990 na kitu huko. Yakaja akasema sio mtoto huyu, anaitafuta asa kwamba anaitafuta miaka 30 huyu. Huyu akaja akasema kwamba nilisema mimi watoto wa mwaka 2000 wana makubwa kuliko sisi wa mwaka 1990. Muwe waelewa jamani, mtoto anadadavua mambo ya chumbani kama kibibi cha miaka 160. Nyie mnaona kama kuna mtu humu kweli? Huyu akaja akasema ejigo huyo hata sio mtoto wa mwaka 2000. By the way, kana sura fulani hivi kamdada, kana sura fulani hivi ndogo ndogo. Kwa hiyo watu wanashindwa hata kuelewa ni mtoto wa mwaka 2000 au ni mtoto ambaye au ni mtu mzima. Lakini hapo watu wanasema ni mtu mzima, wengine wanasema mtoto wa mwaka 2000. Yakaja akasema kwamba tena anadadavua kwa ufasaha hata aibu wana. Sisa anasema kwamba sisi watoto wa buku mbili ni kiboko aisee. Yakaja akasema huyu ana miaka 30 aisee, kuwa na adabu jamani. Yakaja akasema kwamba sawa, lakini hilo tendo lishavuja huko kwa Mange Kimambi. Hilo tendo lishavuja huko kwa Mange Kimambi. Yakaja akasema hivyo umejiunga na Mange Kimambi mpaka wewe. Sasa kwamba kwani huyu ndo alikuwa anashiriki lile tendo? Yakaja akasema ndo huyu. Yakaja akasema pia kwamba wazazi hivi, wazazi wetu jamani huwa wapo Insta kweli? Huyu akaja akasema kwamba tupo tunaangalia dunia inavyokwenda. Sasa mimi nina miaka 40, sina mzaa kabisa huyo binti. Huyu akaja akasema yani watoto tumeharibika. Anasema kwamba jamani, na tunaongea na confidence kabisa, utadhani hatuna wazazi. Yakaja akasema pia kwamba hata kama wazazi hawapo Insta, ila kwa jinsi mnavyowajua majirani visilani, lazima wampelekee mzazi wako aone unaoyafanya ya kujizalilisha. Kwa sababu kwamba majirani hawawezi wakakosa kufikisha kwa baba yangu ninavyomjua, atasema tafuta mzazi wako, sisi sio wazazi wako. Yakaja akasema pia kwamba anasema kumbe ni yeye ndo katoa wali kisamvu. Yakaja akasema kwamba dada huyu jamani. Yakaja akasema watoto wa 2000 nimekubali kweli, alafu jamaa hajavaa hata kinga, wanapita hivyo hivyo. Yakaja akasema tuacheni bwana, kwa sababu kwamba mboga mboga zinasaidia mtu anakuwa na akili vizuri. Akasema pia kwamba du, naona dunia ipo spidi sana kulikoni. Hasa kwamba mimi naomba tu isimame nishuke, kwa sababu kwamba kwa nataka muishi kama mtu na marafiki eh? Hasa pia kwamba watu wanazingatia sana tendo. Yakaja akasema kwa hiyo mnataka muishi kama mtu na rafiki yake, ama anasema ukweli.
Anasema kwamba ndoa nyingi zinalalama kuhusu kunyimwa tendo. Hili ni tatizo kubwa sana, watu wananyimwa tendo. Anasema kwamba make tendo ndo huwakilisha neno mahusiano. Mahusiano bila tendo hayo sio mahusiano. Yakaja akasema akili yake inawaza ngono tu muda wote huyo binti. Kwa sababu kwamba sio ngono, kaongea ukweli jamani. Okay. Yakaja akasema pia kwamba unajua kukatika shogangu. Yakaja akasema mimi sijaiona hiyo video, naomba nitazame please. Yakaja akasema kwamba kanitwa kanani haka kabinti. Watu wakaanza kukatagi pale kanitwa Kalili. Yakaja akasema pia kwamba si ajira hakuna ndo tumekuja huku sasa, mtuvumilie tu hakuna namna. Kwa sababu kwamba sasa huyu binti kakosea wapi jamani? Yakaja akasema pia kwamba nashangaa kwa sababu kwamba wasiopenda matendo ndo wanaona kakosea. Yakaja akasema watu hata anasemaje huyo? Asa kwamba du anapenda michezo na michezo hujenga mwili. Yakaja akasema kwamba huku kwani anafanya nini, kafanya nini huyo binti? Kwa hiyo anasema kwamba kwa hiyo mpaka anasemaje huyo? Anasema kwa kweli ni kazinzi haka kasichana akana haya kabisa. Akasema pia kwamba du watoto nyie mbona mnayajua mambo makubwa kuliko umri wenu jamani. Anasema pia kwamba mnajipunguzia miaka ya kuishi. Yakaja akasema sema ni kazuri kweli kweli. Yakaja akasema huyu dada atafute kiwanja, wanaume tutajenga tumjengee. Yakaja akasema kwamba huyu ndo alikuwa anakula mihogo kwa Aslay, mihogo Coco Beach. Da, so ndo hivyo. Watu wamemwandama kweli kweli huyu mdada. Watu wamemwandama kweli kweli huyu mdada.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.